Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa katika kipindi chote cha kampeni cha uchaguzi wa Marekani, wapiga kura nchini Marekani wamekuwa wakikutana na picha za wagombea wawili wakizungumza kwenye majukwaa, wakisalimiana na umati wa watu na kushuka ngazi za ndege. Wanasema huu hapa ni mtazamo tofauti utakaotofautisha wawili hao ni nani na wametoka wapi. Kitambo sana wanasema hata kabla hawajafahamu ikulu ya Marekani, Kamala Harris pamoja na Donald Trump wanapigwa picha wakiwa na umri wa miaka 3 tu. Miongo kadhaa tofauti, mgombea wa urais wa Demokrati Harris aliishi miaka yake ya awali huko Oakland, California, na huko wa Republican Trump akilelewa katika eneo la Queens huko New York, Marekani. Harris wa kushoto katika picha iliyo katika upande wa kushoto chini na dada yake Maya katikati, anakuambia waliletwa na mama yao Mhindi Shmaya Koplas, mtafiti wa saratani na mwanaharakati wa kijamii. Babake Trump, Fred Trump, alikuwa ni mtoto wa wahamasishaji wa Ujerumani na mama yake Mary Anelli Trump alizaliwa Scotland. Walimsajili katika chuo cha kijeshi cha New York akiwa na umri wa miaka 13 tu. Harris alisoma kwa miaka 5 katika shule ya upili huko Montreal, Canada, ambapo mama yake alifanya kazi ya walimu katika chuo kikuu cha McGill. Baadaye alijiandikisha katika chuo kikuu cha watu weusi, chuo kikuu cha Howard huko Washington DC. Trump anasema miaka yake 5 katika chuo hicho ambayo ilianza mwaka 1959 ilimpa mafunzo ya kijeshi na kumsaidia kupata ujuzi wake wa uongozi. Tangu akiwa katika umri mdogo, Harris alifundishwa na mama yake umuhimu wa harakati za haki za kiraia pamoja na kuhudhuria maandamano ya kila mwaka ya Martin Luther King Jr. huko Washington mnamo mwaka wa 2004. Baada ya kupata digrii kutoka katika shule ya Wharton ya chuo kikuu cha Pennsylvania, Trump aliteuliwa kumlisi babake katika usimamizi wa biashara ya familia. Harris alirejea California ambako aliibukia katika mfumo wa haki za jinai pamoja na jimbo hilo akifanya kazi kama ni mwanasheria mkuu na kutumia nafasi hiyo kushinda kinyang'anyiro cha useneti mwaka wa 2016. Wakati huo huo, alipoingia katika bunge la Congress, Trump alikuwa akiingia ikulu ya White House kwa mara ya kwanza baada ya kushangaza ulimwengu kwa kumshinda Hillary Clinton. Miaka 3 baada ya Harris aliendesha kampeni ya urais iliyokosa msisimko, lakini alichaguliwa na mshindi wa Demokrati Joe Biden na kuwa mgombea mwenza wake. Alifanikiwa kushinda dhidi ya Trump pamoja na Michael Pence. Wanasema kamati ya urais wa Trump na mwanzo wa muhula wa Biden Harris akikumbukwa kwa amri ya kutotoka nje ya kipindi cha COVID. Wanasema masharti ya kuvalia barakoa pamoja na ghasia za kijamii kufuatia mauaji ya polisi ya George Floyd huko Minneapolis. Harris alipambana na nyakati fulani kuacha alama kama makamu wa rais, lakini alipata sauti yake mwaka wa 2022 wakati mahakama kuu ya Marekani ilipokomesha haki ya kikatiba ya kutoa mimba. Rais Biden alifurahia hatua ya makamu wake kuwa mtetezi wa uhuru wa kuchagua. Wakati wa urais wake pia aliondoa Marekani katika mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi ya Paris pamoja na kuchukua hatua za kupunguza uhamiaji. Ziara ya kwanza ya kimataifa ya Harris kama makamu wa rais ilikuwa ni Guatemala mnamo mwaka wa 2021 kama ni sehemu ya jukumu ambalo alipewa kupunguza idadi ya wahamiaji wa Amerika Kusini ambao wanafika katika mipaka ya kusini ya Marekani pamoja na Mexico. Masuala ya sera za kigeni ambayo yametawala kipindi chake madarakani wanasema ni pamoja na vita vya Ukraini pamoja na Gaza, pamoja na ghasia za kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan. Ziara ya kwanza ya Trump nje ya nchi kama rais ilikuwa ni Saudi Arabia mwaka wa 2017. Trump alitetea sera za kujitenga ambazo zinahusisha kutenganisha nchi yake pamoja na migogoro ya kigeni na kukuza sekta ya viwanda ya Marekani.
Wanafamilia mbalimbali wa Donald Trump wameshiriki katika kazi yake ya kisiasa, ingawa katika kampeni za mwaka wa 2024 mke wake Melania Trump alionekana kwa mara chache sana. Kwa mke wake wa kwanza Ivana Trump wana watoto watatu, Donald Jr. wa pili kushoto katika picha ya chini, Ivan wa pili kulia pamoja na Eric wa kulia. Alikuwa na binti Tiffany kushoto akiwa na mke wake wa pili Maris Palace. Alioa mke wa tatu kati ya Menina na watatu kushoto mnamo mwaka wa 2005 ambaye alizaa naye mtoto wa kiume Baron. Harris aliingia katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2024 akiwa amechelewa katika mchakato huo, akichukua nafasi ya Joe Biden ambaye amejiondoa. Ameweka historia kuwa ni mwanamke wa kwanza mweusi mwenye asili ya Kiasia kuwania urais katika chama kikuu, na akaendelea kutoa hotuba katika kongamano la kitaifa la Demokrati huko Chicago. Katika uchaguzi huo huo, Donald Trump alipata sifa adhimu kabisa ya kuteuliwa kwa mara ya tatu na chama chake. Alizungumza katika kongamano la kitaifa la Republican huko Limbourg akiwa amefungwa sikio ambalo amejeruhiwa katika jaribio la kwanza kati ya mawili ya mauaji wakati wa kampeni zake. Wamarekani wanaweza kuchagua rais wa nchi hiyo yenye ushawishi mkubwa zaidi duniani kwa njia ya posta. Anakuambia licha ya upigaji kura huo kutiliwa shaka na rais wa zamani na mgombea wa sasa Donald Trump hapo mwanzoni. Zaidi ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, wapiga kura wa Marekani walianza kupiga kura ya mapema kabisa Septemba 20. Kura ya mapema ilianza katika majimbo kadhaa kati ya 47 ambayo hutoa fursa ya kupiga kura ya mapema. Upigaji kura wa mapema unajumuisha upigaji kura wa ana kwa ana au kura za barua za posta. Kila jimbo la Marekani linaweza kuweka kanuni ya namna wakazi wake wanavyopiga kura zao. Wengine watapiga kura kupitia masanduku ya mitaani ya kupiga kura, wengine katika vituo vya kupiga kura, na wengine watapiga kura wakiwa mbali wiki kabla ya tarehe ya kupiga kura. Upigaji kura wa barua ya posta upo katika majimbo yote ya jinsi barua hizo zilivyoombwa, kupokelewa na kurejeshwa kutofautiana kulingana na tume ya usaidizi wa uchaguzi wa Marekani. Wanasema shirika la habari la AFP limesema kwamba hakuna tofauti kubwa kati ya upigaji kura kituoni na kutuma kwa barua, kwa kura zote zinahusisha kura ambayo mwisho hutiwa katika masanduku ya vituo au mahali pengine panapoteuliwa. Baadhi ya majimbo yanahitaji wapiga kura kutoa sababu za kuomba kura ya posta au sahihi, shahidi au hati nyingine kabla ya kutoa kura, na kisha ofisi ya uchaguzi hushughulikia ombi hilo na kutuma kura kwa mpiga kura. Majimbo ya Marekani wanasema kuruhusu wapiga kura kufuatilia kura zao kwa njia ya mtandao. Majimbo 31 huruhusu mtu mwingine asiyekuwa mpiga kura kurudisha karatasi ya kupiga kura baada ya kuijaza kwa niaba ya mpiga kura. Na majimbo mengine wanasema hutaka mwanafamilia tu ndio ambaye anaweza kurudisha kura hiyo, jambo ambalo linakosolewa na Republicani. Majimbo 28 kuruhusu upigaji kura wa aina hiyo hiyo hata bila udhuru, na majimbo 4 hutumia barua ya posta kwa kupiga kura wote waliosajiliwa.